Go back. Go back. Go back. I'm telling you, go back. Leave me alone. I'm not telling you, I'm not talking to you. Go back. Rudi nyuma. Na mimi siko, sitaki, sina haja na wewe. Niko na haja na Ruto. Niko na haja na finance bill. Niko na haja na ile mwananchi ambaye anateseka. Wewe unapata mshahara. Wewe unapata mshahara. Mimi sina mshahara. I am fighting for my life. Just go back. Go back. Go back. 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 Back.
Nini ilikutrigger ku approach hiyo karao hiyo design?
Nikafikiria tu hii rungu kabla iland kwa huyu kijana, wacha ni mwattack akuwe confused. Wamebeba rungu, wamebeba tear gas na wamebeba bunduki. Mimi nilikuwa na chochote isipokuwa ile bango? Si nilikuwa na bango tu peke yake.
Yake ndio.
I'm telling William Samoei Ruto, please come out from that cocoon of ignorance. Come out. Gen Z is dangerous. And I'm warning you, be aware of Gen Z.
Hello, good people, and welcome once again to yet another amazing episode right here on Elja Africa. I go by the name Koi Karanja, and today tunataka kuongelelea, najua kuna video mliona mahali ikisonga songa ikitrend, nimeleta mwenyewe hapa. So we are going to hear from him, basically tupige story mambo.
Poa sana.
Maybe kwa wenye hawakujui walikuona tu ikitrend, unaweza anza na kujiintroduce, wewe ni nani, ufanya nini?
Mi ni Odiero Wise White, nafanyaga comedy na niko pale YouTube. Ukitaka kuona video zangu enda pale YouTube, tafuta Africom Entertainment, utaziona. Na mpaka hiyo video yenye uliona ilitrend hapo ndani iko hapo hapo, na ziko mingi sana kushinda hata hiyo. Kuna mingi hata kushinda hiyo yenye mliona imetrend kwa sababu ya huyo polisi. Kuna videos nimeweka hapo mingi sana.
Hebu tuongelelee hiyo video kwanza. Nini ilikutrigger ku approach hiyo karao hiyo design?
Okay, wacha nikwambie kitu yenye ilinitrigger nika approach huyo karao. Unaona, kuna vitu ziko kwa Biblia na hiyo Biblia iliandikwa na hazikuandikwa na professors, ziliandikwa na watu wa Mungu. Na hao watu wa Mungu walikuwa wanatuandikia sisi binadamu, hawakuwa wanaandikia wanyama. Sawa? For example, huyu nabii Habakuk, kuna vitu aliona ambazo haziendi sawa. Eh? Udhalimu, watu wanakosa haki. Na tutalilia hiyo maneno mpaka lini? Hata ameuliza Mungu hivyo, tutalilia hiyo maneno udhalimu mpaka lini? Na hiyo courage nimepata kutoka kwa hiyo verse. Nikaona hiyo udhalimu lazima iishe nchi yetu hapa Kenya, lazima iishe. Na itaisha lini? Itaisha leo, tukianza mimi tu na wewe. Polisi ni binadamu kama mimi. Yeye pia kuna siku hakukuwaga polisi.
Ndio.
Kuna siku alikuwa raia kabla apate hiyo kazi.
Ndio.
Na ndio maana mimi si polisi, na ndio maana nimemapproach nimuonyeshe there was a time you are not a policeman, ulikuwa raia, na wewe pia haungependa kuharasiwa vile walikuwa wananiharasi. Unaona wamebeba rungu, wamebeba tear gas na wamebeba bunduki. Mimi nilikuwa na chochote isipokuwa ile bango? Si nilikuwa na bango tu peke yake.
Peke yake ndio.
Na hata maji yangu ilikuwa imeisha. Sikukuwa na anything to yeah, sikukuwa na anything.
Trigger.
Sasa mimi nikamuona anakuja na kulikuwa na kijana mwingine hapo mbele yangu alikuwa amebeba bendera. Nikaona huyu polisi nisipomwattack mapema anaweza piga huyo kijana ama anipige mimi. Ndio maana nikamtangulia kwa kufikiria. Mimi nafikiriaga haraka sana. Nikafikiria tu hii rungu kabla iland kwa huyu kijana, wacha ni mwattack akuwe confused kwa akili. Vile alikuwa confused, akaanza kuniangalia kijana akatoroka, akarudi nyuma yangu, na kuna polisi pia alikuwa nyuma yangu, akakuwa confused. Sasa walikuwa wanasikiza maneno zangu zenye nilikuwa nasema. Nilikuwa nasema hivi, go back, go back. I am not interested in you. I am interested in William Samoei Ruto. I am interested in finance bill. I am interested in a local Kenyan, a peasant Kenyan who is back there at home. Nilikuwa nasema hivyo.
Unaona, sasa alikuwa anafikiria, anajaribu kunisikiza apate ile kitu anasema, unapata hiyo helmet yenye amevaa aski hata That's why I'm telling William Samoei Ruto, please come out from that cocoon, the cocoon of ignorance.
Na hawezi toa.
Una ignore vitu za watu wote wa Kenya. Unasema ati tumepanga, tumeweka mikakati, tutafanya. Mpaka lini, William Samoei Ruto? Until when? That's why tuna condemn this udhalimu, umangemeza, ufisadi. Eh? Ruto ni mmangemeza. Mbona nasema hivyo? Anakaa pale kwa ofisi pale State House. Gachagua huyo wake anakaa pale Harambee House. Wanakaa tu kustarehe tu, hakuna kazi wanafanya. Eh? Umangemeza hiyo. Eh? Sisi ni vijana wa Gen Z, tumesoma. Unataka kusema Ken Walibora alikuwa mjinga alipoandika kitabu nini Kidagaa Kimemwozea? Alikuwa mjinga? Huyo mwandishi aliandika kitabu Kifo Kisimani, alikuwa mjinga? Eh? Huyo mwandishi aliandika kitabu ya Mr. Hikimea, alikuwa mjinga? Hiyo ufisadi imeangaziwa pale kwa hizo vitabu zote. Eh? Dictatorship in Africa must be eradicated. Unasikia? Must be eradicated in Africa, not only Kenya, in Africa must be eradicated. Unasikia? Sasa ndio nakwambia hiyo maneno hao watu wanafikiria ati wakishapata uongozi ati sasa wako tu juu, hawawezi ati wakafanyiwa chochote. I am warning you, my friend. My friend, I am warning you. We are different creatures in this world. Gen Z is a different creature. Dangerous. More than that bee yenye ilikusting juzi kwa kisogo. More than that bee. More than that snake yenye ilikuuma pale kwa sigino. Gen Z is dangerous. And I'm warning you, be aware of Gen Z. Be aware of them. They will not be accept. They will not accept ati wakubali wadanganywe tu. Miaka zisonge, siku ziende, maGen Z wanaambiwa tutawafanyia hii. Hakuna kitu wanafanyiwa. Hey, mpaka lini bara? Lazima iishe, na isipoisha sasa, basi ni sasa hii, ni sasa hivi bana, ama namna gani?
Namna hiyo.
Hey!
La sasa niulize, hii outfit juu ndio bado ulikuwa umevaa hiyo wakati. Ni brand yako na ama ni nini imeinspire hii outfit?
Okay, this outfit represent a real warrior, a real African, a real Kenyan warrior. I am a warrior, Odiero Wise White, and I will fight for your right, you president. I will fight for your right, you policeman. I will fight for anybody's right in Kenya, so long as I am alive. Kwa sababu hao watu usipowaambia leo, bado wataendelea tu kufanya hizi vitu, wataendelea kwa sababu ya impunity. Nasema kwa Kijaluo, tok teko, wang teko, macho ngumu, impunity. Unaona mtu tu amekuibia tu, anapita mbele yako tu na anabeba vitu zako, alafu anakuangalia tu, alafu anasema usiongee, unyamaze. Ati tukiongea sisi wenyewe ndio criminals na sisi ndio tumeibiwa. How come bwana? Ulisikia wapi kitu kama hiyo?
Hakuna.
Ulisikia wapi?
Hakuna.
Eh? Ati umeibiwa wewe na ukisema wewe ndio mwizi. Shenzi sana. Shenzi. Shame on you.
Sasa
Shame on you.
na niulize sasa tukimalizia maybe kuna vile unatupea ni kama vibe kidogo kama ya Eric Omondi ama nini.
Yes.
Unaweza sema maybe unatafuta footsteps zake because pia yeye amekuwa very vocal.
Okay, let me tell you something. I'm not following anybody's footstep. I am independent as Odiero Wise White. Unaona? I am independent. I am chosen from God direct. I am chosen. I am the chosen one. Because without me, I cannot be me. I must be me so as to be me. Yes, and that is the truth, and it will remain truth forever and ever. Nasikia ati unatafuta vijana, unatafuta vijana washike. Washike. Kuna maselebu unawashika, Kuna watu wengine ambao hata si maceleb pia unawashika. Let me tell you, we are not celebrities in Kenya to be detained. We are not celebrities in Kenya to be detained because you cannot be a celebrity with detention. You cannot be a celebrity with arrest. It will not happen because Apostle Paul, back then, Apostle Paul was just detained, was arrested with the Roman Empire prisons just because of writing 4 books in the New Testament Bible. Eh? Unasikia hiyo kitu? Then Jeremiah is the only prophet who is said to be a weeping prophet. Why? Because in his hometown watu walikuwa wanamtafuta wamuue. Eh? Atakuwaje celebrity? Na wanamtafuta wao wenyewe, watu wa nchi yao wamuue. Atakuwaje? Eh? Atakuwaje? John pia hivyo hivyo alichukuliwa akapelekwa detention kwa a certain island. Why? Mbona ufanyie Mkenya mwenzako hivyo? Mbona? Kwani wewe si Mkenya? Jiulize swali, na nataka kusema hivi nikimalizia, Ruto, please, as long as you are the president of this republic, fuata maneno ya Gen Z. Usifuate maneno ya Kimani Ichung'wah na usifuate maneno ya hao wabunge wako wenye umewalipa pesa, umewabribe ati wakuwe vikaragosi vyako. You are sycophant. We will not accept that. We will not. Hatutakubali kukuwa kikaragosi cha mtu fulani. Ati ni mimi nikuwe kikaragosi wa Ruto. Why? Mbona? Ati umenipatia milioni 2. Milioni 2 inaweza nilisha mpaka mbinguni? Eh? Inaweza? Niambie Mungu anatumia pesa ngapi kulisha malaika wake huko mbinguni? Pesa ngapi? Niambie. Wewe unaendaga kanisa siku, unaenda kila siku, unapeleka pesa kwa makanisa. Hebu niambie Mungu analipaga malaika wake pesa ngapi? Tujue leo. Kwa sababu wewe ndio unasema tutafanya, tutafanya, tutafanya mpaka unatupatia maverses zenye hazikwagi kwa Biblia. Nani hakujui? Nani hakujui? Eh? Mimi nikikupatia verse na kupatia verse yenye iko kwa Biblia, wewe unapeana yenye haiko kwa sababu tu unaona tu. Please come out from that cocoon of ignorance. Come out. Usipotoa, please, usipotoka, please, Mr. President, I'm telling you, change with changes. If you don't change with changes, then changes will change you. I want to repeat that. I want to repeat it again. Mr. President, please change with changes. Because if you don't change with changes, then changes will change you. Na uliona juzi. Uliona juzi. Changes zimeanza kumchange huyu jamaa.
There you have it, ladies and gentlemen. Till tomorrow, same time, same place. Keep it Elja Africa. I am yours, Koi Karanja. Goodbye.